Habari za saizi mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, karibu sana katika jioni ya habari ambapo kubwa zaidi ni kuhusiana na makamu wa rais wa Tanzania Mohamed Bilali anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika mkutano wa mwaka wa watangazaji utakaofanyika Desemba 6 mwaka huu. Naitwa Hussein Musa Mhasa ambaye nitakuletea habari hizi, nasema karibu. Makamu wa rais wa Tanzania Mohamed Bilali anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika mkutano wa mwaka wa watangazaji utakaofanyika Desemba 6 mwaka huu. Haya amesema jijini Dar es Salaam na kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA Bi Rehema Makuburi wakati wa mkutano na waandishi wa habari. Bi Makuburi amesema kuwa mkutano huo wanatarajiwa kuhudhuriwa na watu zaidi ya 200 kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Uganda, ambao utafatiwa na maonyesho ya vifaa vya digitali.
Tarehe 6 Disemba 2012 tutakuwa na mkutano wa watangazaji wanaita Annual Broadcasting Conference, ambao mkutano huo utafunguliwa na makamu wa rais wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Mohamed Gharib Bilali. Mkutano huo kadhalika utafungwa na waziri wa utamaduni, habari na michezo Dr. Fenella Mukangara ambaye ndo ataufunga rasmi. Pamoja na hayo, waziri wetu wa mawasiliano, sayansi na teknolojia, Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa pia atakuwepo. Kila mwaka mkutano huu wa Annual Broadcaster Conference huwa unatayarishwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, na mwaka huu wanaita theme kwa Kiswahili kauli mbiu ni Beyond Analog Switch Off Challenges and Opportunity. Beyond Analog Switch Off Challenges and Opportunity. Na kabla ya hapo tarehe 5 kutakuwa na workshop au seminar ambayo itafanyika huko huko Kunduchi Beach Hotel, na mada itakuwa ndio hiyo challenges au tuseme kwa Kiswahili changamoto za kuhamia kwenye dijitali au challenges of broadcasting in the digital environment. Mkutano huo wa kila mwaka na mwaka huu utahudhuriwa na washiriki 200 ambao watatoka Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Na wakati mkutano ukiendelea, sambamba na mkutano utakapoendelea, kutakuwako na maonyesho ya digital broadcasting, vifaa vya digital ambavyo nchi za Tanzania, Kenya, Faransa, South Africa, Italy na Uingereza watavionyesha.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa utangazaji TCRA Bwana Habi Gunze amesema wamepiga hatua kubwa katika ongezeko la vituo vya utangazaji kutoka redio moja mwaka 1994 hadi kufikia redio 83 pamoja na TV 26 kwa mwaka 2012.
Tathmini juu ya utangazaji, nadhani tumepiga hatua kubwa sana. Watu binafsi waliingia kwenye utangazaji mwaka 1994, ndio redio ya kwanza ikapewa leseni. Sasa mtakuwa nyinyi wenyewe kwanza katika upande wa ajira, hayo ni maendeleo makubwa sana. Waandishi wa habari wengi wameajiriwa kwenye vituo hivi vya binafsi, lakini la pili, na taaluma yenyewe imepiga hatua kubwa kweli kweli. Kuna kasoro ndogo ndogo, hizo ndio changamoto hizo, kwamba pengine mara hapa na pale maadili hayafuatwi, lakini hizo ni changamoto za maendeleo ya taaluma ya utangazaji, na nadhani baada ya miaka tena mingine mitano Mtaona tutapiga hatua even kubwa zaidi ya maendeleo ya utangazaji.
Naye meneja mawasiliano Tanzania Bwana Innocent Mungi amesema kuwa mpaka sasa wameshaelimisha jamii vya kutosha kuhusiana na uhamaji wa kutoka mfumo wa analojia kwenda digital kwa kutumia njia mbalimbali ikiwemo wasanii. Kwa taarifa zaidi huyu hapa Bwana Mungi akizungumza.
Lakini kampeni rasmi sasa ya kwenda kwa wananchi kwa nguvu moja ilianza mwezi August mwaka jana, ya kuwakumbusha wananchi, kwa sababu tangu ile 2005 sisi tulishapanga roadmap, na hii iko kwenye website yetu. Kwa wale ambao mtapata nafasi, mkiingia kwenye tovuti yetu mtaona roadmap kwamba ifikapo 2012 sisi tutakuwa tumemaliza analojia, na tumeweka kabisa kwamba mfumo wa kutangaza kwa mifumo yote miwili, yani simulcast, analog na digital, ilikuwa kuanzia hiyo 2010 mpaka 2012. Kwa hiyo kwa kweli tumeelimisha watu kwa muda mrefu, lakini kuanzia hiyo August mwaka jana tumezunguka maeneo yote yale ambayo yanapata analojia na kule ambako tayari dijitali imefika. Tumetumia mbinu mbalimbali, vyombo vya habari, road shows, mikutano ya hadhara, tumetumia wasanii kwenye hayo maeneo, lakini tumetumia zile redio za yale maeneo husika.
Serikali imetakiwa kuwasitisha baadhi ya watu wanaoendelea na uchimbaji wa madini ya uranium katika wilaya ya Habahi na Namtumbo. Haya amesema jijini Dar es Salaam na kaimu mkurugenzi kituo cha sheria na haki za binadamu Wakili Imeda Urio wakati wa mkutano na waandishi wa habari. Wakili Urio amesema kuwa wasitishe shughuli hiyo kwani madini hayo yana madhara makubwa kwa jamii, hivyo serikali itafute vyanzo vingine vya pato la taifa badala ya kutegemea madini. Kwa taarifa zaidi huyu hapa Bi Urio akizungumza.
Athari za madini ya uranium kama tulivyoonyesha hapa yanaendelea kizazi hadi kizazi. Sio serikali ya awamu ya 4, pengine ni serikali mpaka ya awamu 20 tutakuwa bado tunaangalia athari ya uchimbaji wa madini haya. Kwa hiyo tunaitaka serikali kwa kweli isitishe zoezi hili. Tutafute vyanzo vingine vya mapato ya taifa, lakini sio uchimbaji wa uranium ambayo utaleta athari. Lakini pia tunawataka wananchi, vyombo vya habari na sisi tuwe mstari wa mbele kuhoji maamuzi yanayochukuliwa na serikali na viongozi wetu ambao tunawaweka madarakani kwa lengo la maendeleo ya taifa hili, maendeleo ya wananchi na pia maendeleo ya vizazi na vizazi vya taifa hili, maendeleo ya sisi tulioko sasa na wale watakaokuwa Watanzania hapo mbeleni. Sasa je, tunataka kuelekea huku? Na je, kama viongozi wetu wao wana maamuzi gani ambayo yanaweza yakasababisha athari ya taifa hili? Lakini pia kama mlivyoona kuna athari za mambo ya vizazi, watu watakavyokuwa, jinsi watakavyokuwa tofauti, tunasema inabadilisha DNA ya watu, genetic makeup ya mtu. Je, katika Tanzania tumefika maeneo sasa hivi bado watu wakizaliwa hana mkono au vidole havijatimia, watu wanavyokimbizana ni taarifa ndani ya habari. Sasa watu wakianza kuzaliwa na mikono mitatu, minne, vichwa viwili vilivyoungana na vitu vingine vingi ambavyo vinaweza vikatokea kwa sababu ya uchimbaji huu.
Upande wake mkuu wa kitengo cha makampuni na mazingira kituo cha haki za binadamu Wakili Flaviana Charles amesema 80% ya mabaki ya uranium yana madhara kwa afya ya binadamu pamoja na wanyama.
La kuzingatia, kumbuka kama wamesema kwamba yale mabaki 80% ya mabaki yana madhara, yanatoa mionzi kwa 80% ambayo ina madhara kwa afya ya binadamu, wanyama na mifugo. Kwa namna hiyo hakuna ambaye atakuwa salama. Kumbuka inaenea kwa maji, kwa chakula, kwa hewa, kwa vumbi, kwa magari yale yanayosafirisha uranium kutoka kituo kule inakochimbwa mpaka kwenda kule inakosafirishiwa, na hata vyakula tunavyokula, kwa sababu kuna vyakula vinatoka Namtumbo, Bahi, Manyoni na vingine tunakula sisi, lakini pia kuna mionzi inayosafiri kwa masaa. Kwa hiyo mionzi inasafiri moja kwa moja hadi Dar es Salaam, na kwa maana